Atajaribu kuinuka inuka, atajaribu kuinuka kwenye uchumi, nasema ashindwe kwa damu ya Yesu Kristo, damu ya mwana kondoo. Atajaribu ainuke kwenye afya, nasema ashindwe kwa damu ya mwana kondoo. Atajaribu ashindwe kwenye familia, atajaribu akushinde kwenye familia, hawezi kwa damu ya mwana kondoo. Atajaribu kufuatilia kila kona, atakuletea marafiki wabaya. Nasema marafiki wabaya na wapeperusha waende mbali kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo changamka, mtu wa Mungu, changamka. 2021 sio mwaka wa kawaida kwa wana wa madhabahu hii. Mungu atatutokea sana. Amen. Sawa. Sasa asubuhi nimesema Mungu ameanza na principles, na Mungu ni Mungu wa principles. Mungu ni Mungu wa kanuni. Ameeleza, namshukuru sana Roho Mtakatifu, amesema ya kwamba ahadi zozote zinazotokana na neno la Mungu, privileges zozote zinazotokana na neno la Mungu zipo tu kwa ajili ya wenye haki, kwa ajili ya watakatifu. Haleluya. Kwa hiyo kwa yoyote aliyejipambanua kuyaishi maisha ya utakatifu, tegemea maajabu mwaka huu katika maisha yako. Tegemea maajabu kazini, tegemea maajabu kwa watoto wako, tegemea maajabu kwenye mawazo, tegemea maajabu kwenye chochote unachokifanya kitafanikiwa. Utatokeza, utashangaa kwa kadri vile unavyotenda, utashangaa, utaona mbona matokeo ya hili jambo lilikuwa ni kama ya kawaida. Wewe umegeuzwa, sio wa kawaida, sio wa kawaida. Unaona rohoni, unaona rohoni na roho rohoni. Nasema ya kwamba roho yako igeuzwe, moyo wako ugeuzwe, macho yako ya nyama yageuzwe, macho ya roho yatende kazi, yatende kazi katika nyakati hizi, yatende kazi popote unapopita. Uone hatari kabla ijaja, uione kwa damu ya mwana kondoo. Hasara kabla ijaja, uione kwa damu ya mwana kondoo. Kushindwa kabla ya kujaja, ukuone kwa damu ya mwana kondoo. Kurudishwa nyuma kabla ya kujaja, ukuone kabla ya kujaja, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa sababu Mungu yuko upande wetu. Mwaka huu nikwambie, kwa wenye haki watakaoishi maisha safi, expect wonders. Tarajia maajabu, tarajia maajabu, tarajia maajabu kabisa. Haleluya, haleluya. Tarajia maajabu, tarajia maajabu. Ile promotion uliyoiomba kwa muda mrefu, this is the exact time for that promotion. Ile kuinuliwa ulikoomba, kupandishwa daraja, nasema wakati umefika sasa kwa damu ya mwana kondoo, kwa sababu mwaka huu sio mwaka wa kawaida. Mama Kibona, Mama Kibona, mama katibu wetu, saa ya uhamisho imefika, tunakuhitaji hapa. Utoke kule kule uliko kwa damu ya Yesu Kristo. Walioshikilia mafaili, tunalituma neno, tunamtuma malaika, tunamtuma malaika waamuru yale mafaili, yale mafaili yapite kwenye mazingira, yapite kwa wahusika na yapitishwe kwa damu ya mwana kondoo. Kanisa linakuhitaji, mume wako anakuhitaji pia. Hebu tumshangilie Bwana kwa makofi mengi. Ndio. Ndio. Haleluya. Haleluya. Anaandika kichwa cha somo, hebu andika. Hatua ya msingi ili kufunguliwa macho ya rohoni. Hatua ya msingi ili kufunguliwa macho ya rohoni. Hatua za msingi ili kufunguliwa macho ya rohoni. Na hatua hizo mimi nilikuwa nimeandaa hatua moja. Hatua moja nimeshaisema asubuhi, Roho Mtakatifu ametufundisha haki kwanza. Hebu sema haki kwanza. Usiombe muujiza kama we mwenyewe maisha yako ni mauzauza. Sawa eh? Usiombe muujiza wakati maisha yako ni ya ujanja ujanja. Hapana, Tunataka Bwana asimame 100%, hakuna cha usanii. Tunataka tuishi maisha yale ya haki, maisha ya haki ili Bwana tumuone katika viwango vinavyostahili. Kwa hiyo msingi wa kwanza ili kufunguliwa macho, tafuta kuwa mtakatifu, tafuta kuwa mwenye haki ili upate access, ili upate haki ya kuona vitu vya rohoni. Vitu vya rohoni vinaonekana na watu wa rohoni, watu waliookoka, watu waliogeuzwa, watu wa haki. Hao ndio watu wa rohoni. Watu wenye dhambi wanaona mwilini tu. Ili upate kuona mambo ya rohoni unahitaji kuwa wa rohoni. Kwa ili uwe wa rohoni, mambo ya kawaida kawaida, mambo ya dhambi dhambi, mambo yasiyofaa, mambo ambayo Bwana hayataki, tunayatenga kama ilivyo mashariki na magharibi kwetu, yasituguse kwa damu ya mwana kondoo. Vile vitu vilivyoturudisha mwaka uliopita nyuma, mwaka huu havitafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Marafiki walioturudisha nyuma mwaka uliopita, tumefunga milango, hawana nafasi kwenye maisha yetu. Niseme ya kwamba ndugu walioturudisha nyuma mwaka uliopita, mwaka huu hawana nafasi kwa jina la Yesu Kristo. Mazingira yoyote yale yaliyotufanya tujisikie vibaya, tusisonge mbele mwaka uliopita, hayana nafasi. Mwaka huu tumejipatanisha na Bwana, mwaka huu tumejipatanisha na Bwana. Ni wenye haki, mwenye haki ni jasiri kama simba, mwenye haki ni jasiri kama simba. Hebu nenda na ujasiri huo huo, nenda na ujasiri huo huo. Nikwambie shetani, shetani mwaka huu lazima aelewe wako watu wanaomwakilisha Mungu hapa duniani, wako watu ambao wanamwakilisha Bwana hapa Dodoma. Lazima kieleweke, lazima ijulikane watu hao sio wa kawaida, ni watu wa Bwana. Lakini haki kwanza, haki kwanza. Mungu ni Mungu wa kanuni, ni Mungu wa kanuni, ni Mungu wa utaratibu. Haleluya! Sisi wachache tunaonekana hapa, hebu tudhamirie, tudhamirie, utashangaa, utashangaa. Na mpango wetu wa kanisa la maelfu uko pale pale. Amen. Yesu akamuuliza Bartimayo, unataka nini? Unataka nini? Akasema nataka kuona. Kwa hiyo hata sisi kama angekuwa anatuuliza tunataka nini, tunataka kanisa la maelfu, tunataka kanisa la maelfu. Bartimayo aliposema kile anachokitaka alipokea kwa damu ya mwana kondoo. Mwaka huu ni mwaka wa kupokea kile tunachokitaka. Mwaka huu ni mwaka wa kupokea chochote tunachokitamani katika moyo wetu, maadamu kiko sawa na mapenzi ya Bwana. Bwana atatutokea isivyo kawaida. Ijapo watu wanatushangaa tunazungumza vitu vya namna gani. Bartimayo alisema hivi hivi, alisema nataka kuona. Watu wengine wakamnyamazisha, wakasema Bartimayo unapiga kelele, you are making noise, keep quiet, nyamaza. Akasema najua ninachokifanya, najua ninachokifanya. Tunaposema kanisa ni la maelfu, tunajua tunachokifanya. Mwenye kufanya maelfu sio sisi, yupo anataka tuangalie tu sisi tunataka nini, tunataka ninasema pokea. Wewe unayetaka kazi, pokea kwa damu ya mwana kondoo. Wewe unayetaka promotion kazini, pokea kwa damu ya mwana kondoo. Wewe unayetaka uzima, Bwana akuponye, pokea kwa damu ya mwana kondoo. Wewe unataka uzao, unataka mtoto, pokea kwa damu ya mwana kondoo, pokea kwa damu ya... Usijali, usijali madaktari wamesemaje, usijali, usijali madaktari wamesema vile, ili kuthibitisha kwamba haiwezekani, ili Bwana aanzie pale, maana yeye ni Mungu wa mambo yasiyowezekana. Mungu wetu Jehova, yeye ni Mungu wa mambo yasiyowezekana. Wakati unapita mazingira ambayo watu wengine wanakufa, sisi tukipita pale tunaishi, tunaishi na tunadumu, tuna survive. Wakati wengine wanaanguka chini, sisi tunasimama na kusonga mbele. Pokea kusonga mbele, pokea kupita. Hata kama utapita kwenye bonde la uvuli wa mauti 2021, utaona tu mlango wa Bwana, macho yako yatafunguka na kuuona mlango wa Bwana. Usijali mambo yaliyotokea mwaka uliopita. Mwaka huu Kwa kuwa ni mwaka wa kutembea rohoni, utayaona mambo ya ajabu. Bwana atakuonesha hata mambo yatakayotokea kwenye uzee wako. Bwana atakuonesha hata mambo yatakayotokea kwa watoto wako, mambo ambayo yatatokea kwa watoto wa watoto wako, kwa damu ya mwana kondoo. Maana uko rohoni, uko rohoni. Mtu wa rohoni ukimtazama huwezi kumuelewa, huwezi kumuelewa, huwezi kumuelewa. Bartimayo alikuwa rohoni, akagundua kwamba Yesu anapita, Yesu anapita, Yesu anapita, akagundua kwamba Yesu akapiga kelele. Kelele zile zilipopigwa, kama ambavyo sisi tunapiga kelele, watu wengine wanaweza situelewe, wasielewe kabisa, walokole hawa majamaa ni kama machizichizi hivi, ni kama majitu ambaye akili zao haziko sawa. Nikwambie usione tuna rimu mbili tofauti. Yaani sisi tuko rohoni, tunaona rohoni, wao wanaona mwilini. Sisi tuliookoka, sisi tuliomjua Bwana tunaona mara mbili. Yaani wao wanapoona magari yanapita pale, sisi tunaona zaidi ya magari. Sisi tunapoenda kazini, wao wanaona tu kufanya kazi, miaka 60 ipite, baada ya hapo astaafu, arudi nyumbani, apumzike, akafe. Sisi tunaona zaidi ya hapo, tunaona zaidi ya hapo. Nasema macho yako yafunguke, yaone zaidi ya hapo kwa damu ya mwana kondoo. Yafunguke, yaone zaidi ya hapo kwa damu ya mwana kondoo. Wengine wanafanya biashara kwa sababu tu eti wamerithishwa, waliona wazazi wao tu wanafanya biashara, wanasema sisi tunafanyaga hivi. Nasema na kuondoa kwenye ufahamu, macho yako ya roho yafunguke, uone kuna kusudi la Bwana kwenye hicho unachokifanya kwa damu ya mwana kondoo. Afunguke kwa jina la Yesu Kristo. Bwana akubariki, Bwana akubariki kwa kila kitu, na tukiwa na riziki ya kila aina, Bwana anatukuzwa, Bwana anatukuzwa na injili inahubiriwa kwa viwango vinavyostahili kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo principle namba 1, holiness, utakatifu. Amen. Hapo hatuwezi kucompromise. Yaani hatuwezi kuweka mbadala. Mbadala. Yaani kuwa mwenye haki, kuwa mtakatifu ni compulsory. Mimi ni mwalimu pia kwa taaluma. Kuna masomo fulani wao wanaweza kusoma fulani nasema kwamba jibu maswali yote kwenye section zote A, answer all the question in section A and B, but only 3 questions in section C. Question number 8 is compulsory. Nimeongea kiwalimu, nimewarudisha wanafunzi darasani. Yaani jibu maswali yote sehemu A na B. Sehemu C jibu maswali matatu. Wanakuwa wametoa mengi mengi pale. Sema jibu maswali matatu. Ila swali namba 8 ni lazima. Yaani katika maswali yale matatu utakayejibu, la 8 ni lazima. Ukijibu tu matatu, la 8 umeliacha, yanasaishwa yote, lakini yanachukuliwa mawili tu. Umeona eh? La 8 ni lazima. Kwa hiyo katika hoja hii ya utakatifu, utakatifu ni swala la lazima. Kama Bwana anataka akuvushe kweli kweli, atembee na wewe. Mungu wetu ni mtakatifu, na anasema ya kwamba kama alivyo Baba yenu wa mbinguni alivyo mtakatifu, nanyi mtakuwa watakatifu vivyo hivyo. Utakatifu ni namna ya kufanana na Mungu. Kwa hiyo ukifanana ukiwa mtakatifu, nikwambie ni Mungu anatembea duniani. Ni Mungu anatembea duniani. Chochote unachotamka kinakuwa, chochote unachosema kinakuwa, kwa sababu na tabia zile za uungu. Miongoni mwa tabia za uungu ni holiness, ni utakatifu, ni utakatifu. Nasema upate huu utakatifu kwa damu ya mwana kondoo, upate huu utakatifu. Kwa nini nasema upate? Kwa sababu hatuwezi kujitahidi sisi, yaani hatuwezi kujitahidi kuishi maisha matakatifu kama hatukuwezeshwa na Bwana. Nasema Bwana akuwezeshe uyaishi maisha matakatifu, akuwezeshe kabisa, akuwezeshe hata kama unapita kwenye mazingira ya hatari, mazingira ya kukurudisha nyuma. Nasema hayo mazingira upasue na utakatifu wako ubaki pale pale, ili umuone Bwana kwenye maisha yako. Haleluya. Hiyo point ilikuwa ni ya mwalimu asubuhi.
Ya kwangu sasa, ya pili, msingi wa pili, maombi yaliyoambatana na bidii. Amen. Maombi yaliyoambatana na bidii. Sasa hebu tusome neno la Mungu. Naomba tusome mistari yote kwa kuambatana kwa sababu ya muda. Sitamani nikucheleweshe mtu wa Mungu kwa sababu ya muda. Mtu mmoja afungue Wafalme wa Kwanza sura ile ya 17 mstari wa kwanza. Lakini mimi nitasoma Yakobo 5:16 na 17, 18. Mtu mwingine atasoma Matendo ya Mitume 12:5. Nani atasoma Wafalme? Kono tafadhali. Asante. Raymond atasoma Wafalme na Matendo ya Mitume 12:5. Katibu naomba utatusomea 12:5. Ya Wafalme wa Kwanza 17:1. Matendo ya Mitume 12:5. Nisome sasa Yakobo 5:16-18. Neno la Mungu linasema hivi: ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Hiyo inaenda kule kwenye utakatifu, lakini sehemu nayoitaka ni hii hapa: kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Pointi yetu inasema maombi yaliyoambatana na bidii. Maombi yaliyoambatana na bidii. Mstari wa 17, Eliya, nisikilize vizuri hapa. Nisikilize vizuri. Kuna siri imejificha hapa. Siri hiyo atakayenielewa ni yule Mungu aliyemkusudia kumtendea mambo makuu mwaka huu. Kwani sikilize, na huyo mtu ni wewe. Mwambie jirani yako huyo mtu ni wewe. Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi. Upo eh? Eliya alikuwa ni mwanadamu mwenye tabia moja na sisi. Yaani Eliya alikuwa anasikia njaa, Eliya alikuwa anakasirika. Hivi ni Eliya yule ndo alikuwa na upara eh? Ni Eliya au Elisha? Eliya alikuwa na upara, alikuwa na upara. Watu fulani wakamcheka. Inawezekana kwa babu hivi, kwa kama dalili ya ubabu babu hivi. Kipara kile wakamcheka, sasa angalia ile kipara lako namna gani? Akakasirika. Mnakumbuka alikasirika eh? Alipokasirika nini kilitokea? Aliwalaani. Umeona? Na jambo baya liliwatokea. Liliwatokea. Eliya alikuwa na tabia moja kama sisi. Yaani alikuwa mwanadamu kabisa na miguu miwili, kama ana macho mawili kama sisi. Anasikia njaa, anasikia hasira kama unavyosikia hasira, anasikia kuchoka, analala, lakini alikuwa ni mwanadamu kama mwenye tabia kama ya kwetu. Anasema akaomba kwa bidii, mvua isinye, na mvua haikunya juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Akaomba tena, mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda yake. Umeona eh? Eliya alikuwa na tabia kama yetu hivi, na alikuwa haeleweki. Wakati mwingine akitamka vitu kama ambavyo hatueleweki leo. Yaani mtu akitusikia tunasema kanisa la maelfu, anatuangalia background ya hawa jamaa walikotokea. Kanisa la maelfu limewahi kutokea? Kuna chochote kimewahi kutokea? Kama vile Yesu alivyokuwa anaambiwa kwamba huyu Mnazareti, kuna jambo lolote jema litokee Nazareti? Haleluya, haleluya. Naamuru jambo jema litokee kwako mwaka huu kwa jina la Yesu Kristo. Ninaamuru jambo ambalo halikutarajiwa litokee kwako, litokee kwako kwa jina la Yesu Kristo. Litokee kwako kwa jina la Yesu Kristo. Litokee, litokee, litokee kwa damu ya mwana kondoo.
Haleluya! Ndio anasema aliomba kwa bidii. Elia aliomba kwa bidii. Alikuwa ni mwanadamu kama sisi, mwenye tabia kama ya kwetu, lakini aliomba kwa bidii mvua isinyeshe miaka 3.5. Hebu soma hiyo nani? Ray, soma hiyo huo mstari wa kwanza. Somea hapo ni connect hapo.
Biblia inasema, basi Eliya Mtishbi wa wageni wa Gileadi akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye ninasimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii, ila kwa neno langu.
Ndio. Amen, inatosha. Napenda hapo mwishoni anasema ya kwamba anamwambia mfalme, anamwambia hakutakuwa na mvua kwa muda wa miaka 3.5 isipokuwa kwa neno langu. Amen. Unaona alivyokuwa anajiamini eh? Yaani wewe umwambie Magufuli. Si mnamuelewa Magufuli eh? Rais wetu mnamuelewa eh? Mpaka kwa neno langu. Elia aliomba kwa bidii. Nasema bidii iliyokuwa ndani ya Elia itembee na wewe, itembee na wewe 2021. Vile vitu ambavyo vipendi uviambie kabisa ya kwamba mkome kabisa, mkome kabisa, tena mtaamka kwa neno langu. Mambo yaliyokurudisha rudisha nyuma siyaambie kwamba, yaambie kwamba hamna nafasi kwa jina la Yesu Kristo, hamna nafasi. Na anasikia neno hilo ambalo alisema, kwa sababu wewe ni mtumishi wa Bwana. Kwa hiyo Elia aliomba kwa bidii, mvua haikunyesha. Akamwambia na mfalme, mvua haitakuja isipokuwa kwa neno langu. Unaona jinsi ambavyo alikuwa anajitambua. Elia alikuwa anajitambua, alijitambua vizuri. Pokea kujitambua kwa jina la Yesu Kristo. Wakati mwingine tunatikishwa, unatikishwa hata na watoto, yaani unatikishwa, unafadhaishwa, unafadhaishwa kazini. Mtu anakuambia kwamba nitakufukuza, na wewe unaanza kuogopa, unaanza hujajua ya kwamba wewe si wewe unayefanya kazi, ni Kristo anafanya kazi. Nikwambie, yule ambaye ataattempt kukufanyia vibaya 2021 atashangaa Jehova Mungu akimtuma malaika, akimtuma utisho wake kuja kukutetea, isipokuwa yule mtu tunataka ajifunze. Aking'ang'ania aweza kupotea kabisa, kwa sababu anashindana na Bwana. Amen. Amen. Kwa hiyo maombi yaliyoambatana na bidii, tuko wenye haki tayari, lakini maombi haya yaambatane na bidii. Amen. Haleluya. Haleluya. Bidii. Mstari wa 18 anasema akaomba tena, mbingu zikatoa mvua. Mbingu zikatoa mvua. Katibu, naomba umalizie hiyo. Matendo ya Mitume 12:5.
12 mstari wa 5. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake.
Amen. Asante sana. Petro alikuwa amefungwa gerezani. Akiwa amefungwa gerezani na akawa analindwa, kanisa likaomba kwa bidii, kanisa likaomba kwa nguvu, kanisa likaweka plani ya kuomba, wakaweka jitihada kuomba. Walipoomba kwa bidii, ukisoma mistari inaendelea, malaika alienda akamtoa Petro kwenye lile gereza. Alipokuwa anamtoa, alimpiga ubavuni. Alipompiga ubavuni akaamka, na Petro alidhani anaona maono, alidhani anaota, kumbe ni Bwana amemtokea, kumbe Bwana amemtumia malaika kwa sababu ya maombi yale ambayo kanisa limeomba kwa bidii. Nasema ya kwamba Bwana katika mwaka huu wa 2021, Bwana akutumie msaada unaotoka juu, msaada unaotoka juu kikujilia, utapita popote. Wakati ameongozana na malaika, mageti yale yalikuwa yanafunguka yenyewe, hayakuhitaji aliyefunga, yenyewe yalikuwa yanafunguka. Nasema milango ifunguke yenyewe, nasema mafanikio yaje yenyewe, nasema msaada utoka kwa Bwana uje wenyewe, nasema afya ije yenyewe juu yako, nasema kibali cha Kije chenyewe juu yako, wala uhitaji refari, uhitaji refari, uhitaji kushikwa mkono. Malaika amekushika mkono, Bwana amekushika mkono, Bwana akuvushe hata ng'ambo. Kwa hiyo mwaka huu tutaomba kwa bidii, tutaomba kwa bidii, kwa sababu Mungu ametuahidi mambo makubwa, ametuahidi mambo makubwa. Ilikuwa Petro amefungwa, anaona anaongozana na malaika, malaika anamshika. Nasema malaika aje akuguse kabisa, na uhakikishe mshike, uone kabisa huyu ni malaika, huyu ni malaika. Na ujiulize, upige pige kichwa, useme hivi niko macho au ninaota? Nasema Bwana akutumie msaada, akutumie msaada kwa jina la Yesu Kristo. Naona watu wakiondolewa kwenye dharau, naona watu wakiondolewa kwenye kukanyagwa kanyagwa, naona watu wakiondolewa kwenye mateso, naona watu wakiondolewa kwenye uchungu, naona watu wakiondolewa kwenye kupungukiwa, naona watu wakipandishwa juu. Shangilie Bwana kwa makofi mengi. Haleluya, haleluya. Nikwambie kitu, maombi yaliyoambatana na bidii yana matokeo. Amen. Maombi haya yatakuwa ya mwenye haki. Haki kwanza, baada ya hapo weka bidii kwenye maombi. Amen. Sasa katibu ametangazia hapa maombi ya siku 21. Na shetani ameshatoa tangazo lake hapo la hatari. Watu wameshawatishia hapo. Siku 21, wiki 3. Itawezekanaje wiki 3? Nasema inawezekana kwa damu ya mwana kondoo. Inawezekana kwa damu ya mwana kondoo. Sisi tayari Bwana ameshatutakasa, ni wenye haki. Amen. Ni wenye haki. Na hili juma la kwanza, Jumatatu kesho, hiyo wiki yote tutashughulikia ombi moja tu. Tutashughulikia ombi la toba, tutashughulikia ombi la utakaso. Tutajitakasa kila eneo, tutatakasa macho yetu, tutatakasa miguu yetu, tutatakasa mikono yetu, tutatakasa mitazamo yetu, tutatakasa vitu vyovyote vile vilivyotushikilia kwenye kawaida. Tutajitakasa, tutajichovya kwenye damu ya mwana kondoo, tutajichovya asubuhi, tutajichovya mchana, tutajichovya na jioni. Tutamlingana Bwana, tutamlingana Bwana. Usijali, nikwambie, inapofika kwenye hii pointi, usijali dunia imeshakutengenezea definition ya namna gani. Watu wengine maisha yao yameharibika na watu wengine wanaona wameharibikiwa. Yaani akimtazama anasema wewe ushaharibikiwa, na wameshajua ya kwamba wewe kwa kuwepo hapa duniani tayari ulishachemsha, ulishabugi, yaani uliharibikiwa. Na tangaza habari njema kwako wewe ambaye umetangaziwa kuharibikiwa, na kutangazia habari njema. Bado uko mpango wa Bwana katika maisha yako, bado uko mpango wa Bwana kwenye maisha yako. Bwana atakushangaza, atakushangaza, atakushangaza. Mungu ninayemtaja huyu sio Mungu wao, sio Mungu wao, sio Mungu wao. Mungu wetu sisi, yeye hurejesha miaka iliyoliwa na parare, huwa anaturejeshea. Afya iliyoliwa na magonjwa huwa anaturejeshea. Mambo tuliyoyapoteza aidha kwa uzembe au kwa kusababishwa au kwa kuingia sisi wenyewe, haijalishi tumeingia kwenye uharibifu wa kiasi gani, lakini tukigundua na tukamrudia Bwana, hurejesha nyakati mpya, hurejesha nyakati mpya. Yona akiwa kwenye tumbo la samaki, akiwa kwenye tumbo la samaki aliposema, Mungu, nimetambua huko Mungu muumba mbingu na nchi. Kwenye tumbo la samaki alisurvive na Bwana alimsikia kwenye tumbo la samaki. Nasema Bwana akusikie, Bwana akusikie wewe mama, Bwana akusikie wewe baba, Bwana akusikie wewe binti, Bwana akusikie wewe kijana, Bwana akusikie kabisa, akusikie kwa habari ya uchumi, akusikie kwa habari ya maisha. Maisha wakati mwingine yanachizi. Wewe kusikia hiyo? Maisha yamechizi. Yaani yamechizi. Chochote unachokifanya kimechizi. Yaani kuna ukichaa kichaa katika kila jambo, haueleweki. Nikwambie 2021 hakuna cha kuchizi. Miaka iliyopita ilikuwa ni ya stress, na ipanda miaka ya furaha. Naleta nyakati za furaha kwako. Naleta nyakati za furaha kwako.
It doesn't matter. Wanaokuona umeharibikiwa ni wao, sema ni nyie. Ndio maana tumesema mwaka huu ni mwaka wa kufunguliwa macho, kujiona kama vile Bwana akuonavyo mbinguni. Watu wanapokutazama wanasema huyu alishaharibikiwa, huyu hakusoma shule, wazazi wake, huyu hakuzaliwa kwenye ndoa, huyu bwana ni yatima, huyu bwana hana chochote, huyu bwana hajajenga, huyu bwana hana kazi. Ni wao. Je, mbinguni wanakuonaje? Haleluya, haleluya, haleluya! Ndio maana nimesema maombi yaliyoambatana na bidii, kwa staili ile ile ya Eliya kuzuia mvua, kwa staili ile ile, kwa staili ile ile tutaamuru vitu ambavyo tunataka vije kwenye maisha yetu, vitakuja kwa damu ya mwana kondoo. Haleluya! Kwa staili ile ile, kwa staili ile ile, vitu tusivyovipenda kwenye maisha yetu tutaviamuru kwamba hatutaki, hatutaki mng'ae kwetu, hatuwahitaji kwa damu ya mwana kondoo, na Bwana atayafungua macho yetu, tutaona Mungu akitenda, akitenda mambo makubwa. Sijui nikusimulie namna gani, lakini moyo wangu unaona mambo makubwa. Moyo wangu unasiona baraka za Bwana, moyo wangu unaona kuinuliwa, moyo wangu unaona kibali, moyo wangu unaona kuponywa, moyo wangu unaona hatua, hatua nyingi, hatua nyingi, hatua kubwa, hatua kubwa zisizo za kawaida. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi. Kuna saa natamani watu waone kama ninavyoona. Haleluya, haleluya, haleluya. Natamani uone kama ninavyoona. Ondoka kwenye haya masikitiko, ondoka kwenye huko kujihurumia. Umekaa chini, hata kanisani nasema ngoja niende hivyo hivyo, hakuna cha kwenda hivyo hivyo. Tunamwendea Bwana anayefanya vitu vya ajabu. Tunapomwendea Bwana anatutendea mambo yasiyo ya kawaida. 2021 mambo yasiyo ya kawaida yatendeke kwenye maisha yako. Ndugu zako washangae, marafiki zako washangae, washangae kwa damu ya mwana kondoo. Nasema 2021, 2021 watu waokoke, wataokoka kama wanafukuzwa na vibaka, wataokoka kama wanafukuzwa, watakuja hapa kwa sababu tumesema na tumetamka, yuko Bwana aliye hai anatenda kazi ndani yetu. Yes. Simama juu kwa miguu yako pale ulipo. Praise team tafadhali naomba mje. Praise tafadhali, praise tafadhali, mje kwa haraka.